Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na lengo ni lile lile, kuwawezesha kwenda sambamba na mpango mkakati wa TFF, pamoja na kuwajengea uwezo ni kuhakikisha kwamba wanakwenda sambamba na mpango mkakati wa TFF. Tunajua uongozi wa President Karia mwaka huu unatimiza miaka 4 toka uingie madarakani. Lakini vivyo tutakuwa na workshop na makatibu wa vyama vya mpira wa miguu vya mikoa, tunaita Regional Secretaries Academy, nayo itafanyika Arusha. Kwa hiyo zitapishana, baada ya moja itaingia nyingine. Nayo itazungumzia sana katika masuala ya uendeshaji. Tunajua baada ya mabadiliko ya katiba ya TFF, makatibu sasa hivi wa mikoa wanashughulika zaidi na shughuli za utendaji wa kila siku. Kwa hiyo semina hiyo tumeona ni muhimu sana kwao kuwajengea uwezo, lakini vile vile kuwaimarisha katika uendeshaji wa shughuli zao za kila siku za mpira wa miguu, na wao waingie moja kwa moja kwenye mpango mkakati au wale mpango mkakati wa TFF toka of course ni mpango mkakati wa miaka 4 kuanzia 2018 mpaka 2022. Kwa hiyo tutaona tuko wapi, tumefikia wapi, action plans zikoje, nini kimefanyika na nini kinakwenda kufanyika ili kukamilisha hiyo. Kwa hiyo mwito wetu ni kwamba hizi seminar na workshops ni muhimu sana, na ndio maana tumesisitiza wale ambao tumewalenga kama ni wenye viti wahakikishe wanafika kwenye hizo semina, kama ni makatibu wahakikishe wanafika kwenye hizo semina. Na hizo baada ya hizo, kama nilivyosema, mwezi wa tatu tumepanga kuwa na workshop nyingine. Hii itakuwa kwa ajili ya watendaji wakuu wa klabu za ligi kuu, tegemea na title zao, wengine wanaitwa ma CEO, wengine ni makatibu wakuu, wengine ma general manager. Hao nao tutakuwa nao semina ambayo hii kusema kweli kimsingi italenga zaidi utekelezaji wa club licensing regulation. Tunakumbuka kabisa kwamba moja ya maazimio ya President Karia pamoja na bodi ya ligi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye utekelezaji wa club licensing regulation kwa 100%. Kwa hiyo ni workshop ambayo tunatarajia itakuwa nzuri kwa sababu tunatarajia itatoka na maazimio kuhusiana na jinsi gani tunakwenda kutekeleza hayo matakwa ya club licensing kwa 100%, kusudi tusiachane. Ikitokea klabu imekosa sifa au imenyimwa leseni, isiwe swala la kusema ilikuwaje, ni swala kwamba tumekaa tumekubaliana, roadmap ni hii, mpaka muda huu tutakuwa tumekamilisha huo utekelezaji. Kwa hiyo makubwa kwetu yalikuwa ni hayo. Vinginevyo kama kuna maswali kwenye maeneo hayo hayo nayakaribisha sana. Yes, boss. Imetoa viwango kwamba wale, of course hii ni shughuli ambayo inafanywa na club licensing bodies za TFF, kwa maana ya kamati ya leseni ya klabu ya TFF na kuna kamati ya rufani ya leseni ya klabu, sababu huko ndiko wanakotuma maombi na wanakuwa granted na hizo license. Kwa hiyo unaweza ukapewa license provisional kwamba umetekeleza 1 2 3, tunakuruhusu uendelee kucheza ligi, lakini within kipindi fulani huo umecomply na kila kitu. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa sababu hiyo ni inategemea na maombi. Kila klabu inaomba peke yake. Unapoomba leseni uombi kwamba sisi ni kundi la timu za daraja la kwanza tunaomba leseni ya klabu. Kila mtu anaomba kivyake. Kwa hiyo baada ya kamati ya leseni ya klabu kupitia yale maombi, kuona upungufu uliojitokeza, kuona jinsi gani ya kuwasaidia hawa, ikaonekana kuna umuhimu wa kuwa na hiyo workshop ili watu wajue. Tunajua kwamba kuna changamoto nyingi zinatokea. Leo utakaa na klabu utaendesha semina au workshop, mtendaji mkuu ni huyu na mwenyekiti ni huyu. Baada ya mwaka mmoja ametoka, na akitoka kule akukabidhi nini kinaendelea. Kwa hiyo tukasema kwamba ni muhimu sana kukaa pamoja. Ndio maana tumeanza na good governance, tukae na wenye viti wajue mwelekeo wa TFF, wajue kwa nini tunaendesha haya mafunzo, kusudi tunapowaita watendaji wao kama makatibu, maafisa habari, labda watu wa sheria, watu wa masoko, wao ndo wawe mbele kuwasukuma kuhakikisha kwamba turn up inakuwa kubwa, wanapata kile ambacho tulichokipanga ili twende pamoja. Nia ni kwamba kusema kweli ikitokea, of course mtu akinyimwa leseni maana yake hawezi kucheza ligi.
Of course anakuwa na option ya kukata rufani. Akishinda rufani itategemea nani, lakini hatupendi kuona kwamba tunawaacha watu kwa sababu tu hawakuwa na knowledge ya nini kinatakiwa. Na ndio maana lengo letu kusema kweli, baada ya hiyo workshop kuwe na azimio, tunatekeleza vipi, kwa sababu huko ndo tutajua changamoto ni nini, watu kwa nini wanakwama kutekeleza, ni hawataki tu kufanya au vipi. Na bahati nzuri hao wanao grant hizo license na watakuwepo kwenye hizo workshop. Swali nyingine, semina wahudhurie bila kukosa, kwa sababu wao ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa TFF wa mwaka 2018 mpaka 2022. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaenda pamoja na vile vile tukapata fursa ya kujua changamoto kama ni kwenye masuala ya utendaji wa shughuli za kila siku, kama ni masuala ya watunga sera kwa maana wenye viti kwenye clubs huko, ili tuweze kwenda pamoja. Lengo ni kuona kwamba mpira wa miguu wa Tanzania unafika katika yale malengo ambayo TFF tunayo, kwa kushirikiana na wadau wote, sababu TFF moja ya core values zetu ni inclusion. Kwa hiyo tungependa tusimwache mtu pembeni, tuwe naye moja kwa moja kwenye hii safari kuhakikisha mafanikio au malengo yanafikiwa. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.